Hii ni Emb System tena, tuko pamoja. Leo nitakwenda kuelezea fomu hii. Hii fomu kwa upande wa hapa inaitwa utekelezaji numerator na utekelezaji denominator. Unapokuwa umeseti malengo ya kuyafanya ndani ya mwaka mzima au ndani ya miezi 6, nilikwambia unaposeti malengo yako lazima yawe timely na lazima yawe reliable na lazima yaweze ku be represented kwa namba, okay? Lakini pia lazima yaweze kupimika ili tuweze kujua kwamba malengo yako umefikia au hujafikia. Kwa mfano labda tuseme wewe ni nesi, labda kwa mwaka unaokuja nipime wajawazito labda 1,000, okay? Kwa lengo utasema nataka nifikie asilimia 95 au 99 mpaka asilimia 100 ya wateja watakaokuwa nimewapima, au ninataka nipime wateja 1,000 mpaka mwaka 2024 kwa mfano. Okay, shabaha ni kwamba utasema kupima wajawazito 1,000. Lengo ni kupima, maana shabaha ni lengo. Kwa hiyo lengo ni kupima wajawazito 1,000 na kuendelea. Kigezo kitakacho kuonyesha kwamba malengo yako yamefikiwa ni kwamba ni mimi kufikia asilimia 99 mpaka 100 ya shabaha yangu niliyokuwa nimejiwekea. Sasa utekelezaji hapa, utekelezaji ni kwamba tuna wajawazito wetu ambao tumeshafanya kazi. Kwa hiyo utasema hapa wajawazito niliopima mwaka fulani walikuwa hawa ni sawa. Hii tunaishia ni, usijaze kabisa data, utajaza kule kwenye fomu ya data kujaza plus. Hii ni utangulizi. Kwa hiyo hapa utaandika wajawazito niliohudumia ni, unaishia hapo hapo, na hapa utaandika wajawazito niliotakiwa kuwahudumia ni sawa, utaishia hapo. Kwa hizo ndio numerator na denominator. Kwa hizi ni dividends. Okay, hizi ndizo utachukua hii unagawanya kwa hii unazidisha kwa 100 unakuwa umepata asilimia zako. Kwa hiyo ukipata asilimia chini ya 100 au chini ya zile ulizokuwa umejisetia huku, basi utakuwa umefeli, maanake hujafikia lengo. Lakini kama utahudumia wajawazito zaidi ya wale au kulingana na malengo yako, maana yake umefikia malengo. Kwa hiyo kwa haraka haraka ndio hapo, lakini kama una swali zaidi, basi unaweza kuwasiliana nami. Okay, kwa hiyo sasa malengo yetu tuliyoandika tumesema ni kuhudumia wajawazito 1988 kwa mfano. Shabaha yetu ni kuhudumia wajawazito 1988. Okay? Vigezo, yani kigezo kitakachotuonyesha kwamba tumehudumia ni kwamba tutakapofika mwisho wa mwaka tuwe tumehudumia wajawazito hao hapo. Okay? Sasa hapa nilichokuwa nasema ni hivyo, utasema kwamba nimehudumia wajawazito, okay, utaacha utekelezaji denominator itakuwa ni wajawazito niliotakiwa kuwahudumia ni sawa, utaishia hapo hapo. Sawa jamani. Kwa hiyo twende sasa tukaangalie namna ya kuweka data zako, kujaza OPRAS sasa, okay, ili tuelewane vizuri. Lengo letu ndio hili, okay. Wajawazito, tutachagua wajawazito. Sawa jamani, ngoja nisogeze ili muone. Okay, una click tu hapa. Ukiklik hapa itakuja zile ulizoziingiza kule zitaonekana hapa. Hapa hivi utachagua pia, kwa sababu ipo moja hiyo hiyo utaichagua. Vigezo utachagua, nimeleta, utasema nimehudumia wajawazito, na hapa wajawazito niliotakiwa kuwahudumia ni sawa. Okay, kwa hiyo tuseme sorry, ni hao wajawazito niliotakiwa kuwahudumia. Sasa hii umeona hapa sasa ni miezi 6, huu ni mstari wa mwaka mzima. Kwa hiyo hapa utafuta sasa. Okay, tulisema tumehudumia wajawazito 1987, lakini wajawazito tuliotakiwa kuwahudumia ni 1988. Okay, ukitoa tu hapo ukabinya pembeni itakuja automatic kwa asilimia. Kwa hiyo kwa malengo yako uliyojiwekea umefanya asilimia 99.5. Okay?
Kwa hiyo kama wewe ulikuwa umejiwekea kwamba ufikishe exactly au upite, maana yake hapa haujafikia kigezo. Lakini kama uliweka ulisema basi nipime kuanzia wajawazito hawa mpaka hawa, na hii ikawa kwenye renji labda 1800 mpaka 1988, alafu ukavuka kwa mfano ukapima 20,000 wajawazito 20,000, okay. As soon as ukitoa itakuja asilimia yako hapo, manake umefikia lengo mpaka umevuka. Nafikiri kwa haraka haraka ni hiyo. Kwa hiyo itakuwa hivyo na ripoti itatoka tu, unaenda una print, wala it's not a very big deal. Kwa utachukua hapo, okay, then itakwambia uandike jina, kwa mfano hiyo hapo, niwaonyeshe tu inavyotoka. Kwa itatokea plus yako hiyo namna hiyo, okay, namna hiyo. Sawa jamani, hii ukiprint maanake ni page ile ile ambayo unaijua wewe, okay. Unajua Afrika lazima tujue namna ya kujikwamua. Sawa jamani, na hizi sio kwamba hujaandika, unakuwa umeandika mwenyewe, okay. Kwa sababu lengo sio kubomoa, lengo ni kujenga, ili tupate muda wa kufanya majukumu, kwa sababu kuna wakati mwingine tunakuwa busy kweli kweli. Mwaka wetu ule ni mwaka 2021, okay. Kwa hiyo malengo yetu ni haya, itakuja hivi. Sasa hapa ni kwa sababu hatujajaza lengo lote na mwaka kule, sijajua kama ni mwaka ule tulikuwa tumeuandika, okay. Yeah, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshaianza ni mwezi wa 7 2021, okay. Yeah, 2021. Okay, let's go.